Baadaye, Radio Uganda ikatangaza kulikomboa eneo la Kagera na kusema sasa mpaka halali wa Tanzania na Uganda ni mto Kagera. Idi Amini mwenyewe akazuru eneo hilo, akashusha bendera ya Tanzania, akapandisha yake na kupiga picha. Ilikuwa ni dharau aisee. Ijumaa ya Oktoba 27 mwaka 1978, mara baada ya uamuzi wa Kanali Juma Butabika, zilitumwa ndege tatu za kivita kushambulia mji wa Bukoba. Kombora moja lilianguka mita chache kutoka ilipo hospitali ya Bukoba. Majeshi ya Tanzania yakafanikiwa kutungua mojawapo ya ndege hizo. Jumatatu asubuhi ya Oktoba 30, maelfu ya wanajeshi wa Uganda waliingia tena Tanzania, na raia wa Tanzania waliojaribu kupambana na majeshi hayo waliuawa. Habari za kutekwa kwa Kagera zikamfikia Mwalimu Julius Nyerere hiyo Oktoba 30 mwaka 1978. Nyerere akawaita makamanda wa jeshi na kupanga namna kumtia adabu Amini. Tarehe 2 Novemba, Nyerere akatangaza vita na Uganda. Huyu mtu ameivamia nchi yetu. Sasa jana ametangaza mwenyewe kwamba ni kweli majeshi yake yameivamia nchi yetu na yamechukua sehemu hiyo ya Tanzania iliyoko kaskazini mwa mto Kagera. Na kwamba tangu sasa eti sehemu hiyo ni ya Uganda na itatawaliwa kijeshi kama Uganda inavyotawaliwa. Sasa hiyo ndio hali, tufanye nini sasa? Tunayo kazi moja tu. Watanzania sasa tunayo kazi moja tu, ni kumpiga. Uwezo wa kumpiga tunao. Sababu ya kumpiga tunayo. Na nia ya kumpiga tunayo. Tunataka dunia ituelewe hivyo, kwamba hatuna kazi nyingine. Baada ya amri ya Nyerere, vijana waliingia kazini wakiongozwa na Brigadier Jenerali Tumainieli Kiwelu, wakiungwa mkono na Watanzania wote. Alichokifanya Brigadier Jenerali Kiwelu ni kuorganize brigade zote nne zilizokuwepo wakati huo. Brigade 101 ilikuwa based Zanzibar maarufu kama Nyuki. Brigade 302 iliyo based Dar es Salaam. Brigade 202 maarufu kama Faru iliyokuwa based Tabora na Brigade 401 maarufu kama Tembo iliyokuwa based Songea. Lakini pia vijana wa JKT, Mgambo, polisi na magereza walishirikiana na majeshi ya ulinzi kwenda kumtafuna Idi Amini. Raia nao hawakubaki nyuma. Wakutoa vyakula walitoa. Wakutoa ng'ombe walitoa. Makampuni binafsi nayo yalitoa magari na vifaa vingine kuyasapoti majeshi ya nchi. Lakini pia Waganda walioishi Tanzania nao waliungana na kutengeneza Uganda National Liberation Army, UNLA, iliyojumuisha makundi kama Fronasa ya Yoweri Museveni, Save Uganda Movement ya kina Pijok, Atekere Jalu na William Omaria, na kikosi maalum kilichoongozwa na Luteni Kanali David Oyite Ojok na Kanali Tito Okello kuunga mkono juhudi za Nyerere kumtafuna Amini. Samora Machel naye akatoa kikosi kimoja kuisaidia Tanzania. Hivi kwa mkwara huu Amini anaanzaje kupona? Waziri mkuu enzi hizo, Mzee Sokoine, alitoa amri kwa kila mkoa kuandikisha wapiganaji 2,000 kwa sifa walau ya kuwa na cheti cha mgambo. Mkoa wa Mara ulitia fora pale wananchi kibao walivyomiminika kwenye vituo vya kuandikishwa hadi kuzidiwa. Ilibidi mkoa huo upewe kipaumbele. Wakaandikishwa wapiganaji 4,000 badala ya 2,000. Kwa hiyo wanaposema mkoa maalum usifikiri masiala. Hao jamani maalum kweli kweli. Wanakwambia kasi ni cheshi mura. Ukienda cheshi kaputura bure. Tisheti bure. Musitini bure. Mukate bure. Shuka bure. Pakurara bure. Pombe bure. Twende cheshini mura. Wakuria popote mlipo gongeni cheers please. Nyie ni walinzi imara. Jumla ya wanamgambo 42,000 waliingizwa jeshini kupitia mchakato wa wakuu wa mikoa yote 20 na kufanya idadi ya wapiganaji kufikia 75,000. Kwa kuwa brigade ya kusini ilikuwa na uzoefu mkubwa katika mambo ya kivita, na wakati huo ilikuwa inajiandaa kwenda kuungana na SWAPO, ilichaguliwa kuongoza mashambulizi ya Uganda. Ikiwa chini ya brigade ya James Luhanga na wapiganaji karibu 5,000, Walianza safari kuelekea uwanja wa mapambano siku ile ile, amiri jeshi mkuu atoe tamko Novemba 2. Walisafiri na zana zao za kivita umbali wa kilomita 1600 kutoka Songea hadi Kagera. Miaka hiyo barabara ya Songea Dodoma ilikuwa hovyo usipime. Tope na makondongo mtindo mmoja. Maana ilikuwa kipindi cha mvua. Majeshi ya Idi Amini yalihofia sana muziki kutoka Tanzania. Wakaamua kulipua daraja la mto Kagera, eneo la Kyaka, ili majeshi ya Nyerere yasiweze kuingia kwao. Daraja lililipuliwa usiku ya Ijumaa ya Novemba 3 mwaka 1978. Siku hiyo daraja limelipuliwa, jeshi la Tanzania likapata balaa jingine. Ndege zake tatu zilizokuwa zikitoka Ngerengere Morogoro kuelekea Mwanza zililipuliwa kwa makombora na kuua marubani wake. Mwalimu Julius Nyerere alipopata taarifa hizo akasema, katika mambo ya vita ajali hutokea. Na vijana hawa walikwisha ambiwa ndege zikionekana angani bila taarifa zipigwe tu. Wangeziacha, wanajuaje ni za adui? Wahenga wanasema ajali kazini. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa kazi. Kazi ikaendelea. Novemba 19 mwaka 1978, Watanzania wakajenga daraja la muda na kufanikiwa kuvuka mto Kagera na kufanya doria upande wa pili wa mto. Walishuhudia uharibifu mkubwa uliofanywa na jeshi la Amini. Miili ya Watanzania waliouawa na majeshi ya uvamizi ilikuwa imeshaanza kuoza. Kikosi hicho kiligundua kuwa miili mingine ilikuwa imekatwa viungo. Walipotea raia zaidi ya 10,000 hivi. Vita visikie kwa jirani mwanangu. Havifai kabisa. Wakati wanajeshi wakiendelea kushuhudia ushenzi uliofanywa na maadui, Amini akaitangazia dunia kwamba majeshi yake yalishaondoka mpakani kitambo na yaliamua kuachana na vita. Nyerere akiwa uwanja wa vita alitumia darubini kutazama wapiganaji wa Amini wakiwa vilimani, umbali wa kilomita 10 kutoka mpakani, tayari kwa kuishambulia Tanzania. Nyerere akakubaliana na makamanda wake kuwa eneo la Kagera haliko salama. Ilikuwa ni lazima jeshi la Tanzania livuke mpaka ng'ambo ili likawatafunia huko huko. Tarehe 23 Novemba, brigade tatu zikavuka lile daraja na kuyatimua majeshi yaliyokuwa yamesalia. Jeshi la Uganda halikuamini makombora yaliyorushwa na jeshi la Tanzania, wakitumia BM-21 Grad rocket. Waganda hawakuwa na makombora ambayo yangeweza kupambana na BM-21 Grads ambazo waliziita Sabasaba. Amini kuona hivyo, akawatuma makamanda wake kwenda Uhispania kununua vifaru na bomu aina ya Napalm ambalo ni maalum kwa ajili ya kupambana na Sabasaba ya Tanzania. Lakini wakashindwa kununua kwa sababu kila walipokwenda kununua Tanzania iliwafuatilia na kublock orders. Cheze intelijensia Tanzania ese, iko njema balaa. Endapo angefanikiwa kununua bomu la Napalm, habari ingekuwa nyingine kwa sababu Napalm ni bomu la moto ambalo huunguza kila kitu linapotua. Wakati maafisa wa Amini wakiwa bado wako Hispania wakitangatanga, Tanzania ikavamia Mtukula ya Uganda. Ilikuwa ni tarehe 21 Januari mwaka 1979 hiyo. Kikosi cha kwanza kiliongozwa na Luteni Kanali Salim Hassani Boma. Kabla ya kupambazuka, kikosi hicho kilitembea barabara kuu ya kuelekea Mutukula. Hii ilikuwa ni mbinu ya kuwavuta adui na ilifanikiwa. Wakati majeshi ya Idi Amini yakifuatilia nyendo za kikosi cha Luteni Kanali Boma kilichokuwa mbele yao, yalishtukiwa yakishambuliwa na kikosi kingine cha Tanzania kutoka nyuma yao. Wakachapana kidogo halafu vijana wa Amini wakala zao kona wakiacha silaha. Jeshi la Tanzania likajipatia silaha za bure kuanzia vifaru hadi bunduki za kawaida. Katika mapambano hayo, Kanali Boma alipoteza wanajeshi watatu na wengine kadhaa kujeruhiwa. Kwenye mapigano ya Mutukula Uganda, kila kitu kilisambaratishwa.